Na pia baadhi
Na turekebishe tu kwa mtazamaji wa Sanga Media TZ. Kundi D sio kwamba hatujaiheshimu, pia tumeliheshimu na tumeona ni kundi ambalo lina hadhi, lakini lenye mvuto zaidi wa kutazama mechi yake ni kundi B.
B, kwa sababu lile kundi B naweza kusema ni kama mfano wa game la nyoka.
Kundi B. Ndio.
Unajua game la nyoka unapocheza unavyozidi kula vile vitunda ndio nyoka anavyozidi kukua.
Ndio unazidi kuwa
Matokeo yake tena unakuta unajizunguka mpaka unafanya nini? Unajigonga. Kwa hiyo lile kundi B ni kama game la nyoka.
Ndio. Na nikukumbushe tu Bwana Mkali, licha ya maongezi kuwa mengi kwa wachambuzi na wapenzi wa soka hapa Afrika na Tanzania ndani kwetu hapa, kusema kwamba kundi alilopangwa Yanga, tuongelee kwa hapa ndani, watu wengi wamesema kundi alilopangwa Yanga anaweza stoboy. Niseme tu kwamba kundi alilopangwa Yanga sio gumu, ila ni kundi lenye mechi zenye mvuto zaidi. Pia Yanga siwezi kumwandalate kwa kiwango chake alichofika sasa hivi, na imani Yanga katika kundi alilowekwa ndo kundi ambalo kapewa platform sasa ya kujitangaza na kuonyesha uwezo wake Afrika. Imtambue Yanga ni klabu gani, klabu inayotoka wapi, watu wafahamu sasa Yanga ni klabu gani. Kwa hiyo hii ni platform ambayo Yanga wamepewa kwa sasa na ni nafasi ambayo azimu, naamini Yanga hawataichezea, wataonyesha licha ya wametoa tamko rasmi kwamba mechi zao za CAF group stage zote zitachezeka uwanja wa Amani Zanzibar.
Zanzibar.
Hapa kwa Mkapa wamewacha wenyewe, maana wenyewe wanajitaa nyumbani, nyumbani lazima kuwe na mwenyewe.
Wana wa Hanomano.
Hao Lunyas wanatamba wanasema nyumbani tumeachwa wenye nyumba. Kwa hiyo wameachwa wao wenyewe, wameenda kuweka Zanzibar kule, mechi zao zote za CAF Champions League zitachezeka kule za makundi tatu, JS Kabylie, National Al pamoja na FC FAR Rabat, wataenda kule Amani Zanzibar, ndiyo complex.
Complex.
Kwa hiyo tutashuhudia testi nzuri, na imani Yanga bado anawapa nafasi ya kufuzu kwenda robo finali kama watatumia platform yao nzuri vizuri kuonyesha Afrika mpira wao. Yanga anapiga kabumbu mzee. Mbungi tu.
Kumbuka hata Simba Sport alikopo akati anajitafuta, alikopo anaruhusu sana ngumi za uso.
Mbungi wanalicheza kabisa
Anapigwa sana ngumi za uso, lakini hata watu wanapokuja nyumbani wale wanamtia 5, wanamtia 4, lakini hapa nyumbani hata kama akiwa na uwezo gani atawapiga hata changuruwe, atachukua pointi 3. Kwa mechi za kimataifa ni yani hamna kumwogopa yoyote.
kabisa. Kweli kweli. Na niseme tu fixture ambayo washatoa ya CAF.
Ndio.
Mechi za CAF zitaanza kwenye tarehe 21 mpaka tarehe 25 Novemba hii. Kwa hiyo pale zitaanza kuchezeka huku huku na kule, ichi group A, B mpaka D zitacheza hapo kwenye tarehe 21 mpaka 25 za Novemba hii.
Ndio.
Na tuseme tu ratiba ya kundi B ambayo yupo Dar es Salaam ya Afrika na kundi D ambayo yuko Simba Sports. Tutaanza na group B ambayo yuko Dar es Salaam Young Africa. Tarehe 21 mpaka 25 kutakuwa na mchezo dhidi ya National Al akianza nyumbani na JS Kabylie, na Young Africa ataanzia nyumbani na FC FAR Rabat. Mechi itakazofuata kwenye itakuwa tarehe 28 mpaka 30 Novemba ambayo FAR Rabat itakuwa nyumbani atacheza na National Al na JS Kabylie atakuwa nyumbani atacheza na Dar es Salaam Young Africa.
Young Africa tarehe 21.
Hiyo tarehe 28 mpaka 30 sasa. 21 mpaka 23 Yanga atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya FC FAR Rabat. Atatoka hapo Amani ataenda kule Algeria kucheza na JS Kabylie ya kina Baba Kasar. Na tarehe 23 mpaka 25 Januari sasa hapo tuada kuacha national break, tutaingia Januari ambao michezo ya group itakuwa inaendelea. JS Kabylie atakuwa nyumbani atamkaribisha FAR Rabat na National Al atakuwa nyumbani atamkaribisha Yanga. Yanga ataunga kutoka Algeria ataenda Egypt atacheza na Misri na Al Ahly.
National Al Mafarao.
Wakitoka hapo atakuja nyumbani Yanga atacheza naye tena National Al anageuka naye.
Anabiduka naye.
Huko huko FAR Rabat naye atageuka na nani? JS Kabylie atacheza naye kule Morocco. Mechi zitakazofuata ambayo itakuwa JS Kabylie atacheza na Al Ahly, pia FAR Rabat atamkaribisha Yanga. Baada ya kucheza hapa na Al Ahly, Yanga atamfuata Morocco, FAR Rabat atacheza naye, na mechi ya mwisho Yanga atamaliza nyumbani hapo Amani Complex atacheza na JS Kabylie, na National Al atamaliza nyumbani atacheza na FAR Rabat.
Morocco.
Utaangalia nini ulichokivuna katika mazao yako uliyopanda katika hizo mechi sita za nyumbani na ugenini.
Hilo kabisa. Na mechi za mwisho za kundi zitachezeka kwenye tarehe 13 mpaka 15 Februari ya mwezi wa pili. Sawa bwana Mkali, hilo group B. Sasa twende tukaangalie group D ambayo yuko Simba Lunyasi, bwana Simba Sports Club. Simba Sports Club kama ilivyo ada, tarehe ni zile zile 21 mpaka 23, michezo ya kwanza ya grupu ya CAF Champions League. Tunamwangalia hapa Tunisia Esperance atakuwa nyumbani atacheza na Stade Malien. Muda huo huo Simba Sports Club naye atakuwa nyumbani atacheza na Atletico Petro de Luanda.
Tarehe 22.
22. Atletico de Luanda mechi za kufuata atacheza na Esperance de Tunis. Stade Malien atamkaribisha Simba. Maana yake Simba baada ya kucheza mechi nyumbani ataenda ugenini kucheza Mali pale kucheza na Stade Malien. Akitoka hapo Stade Malien atabaki nyumbani atacheza Atletico de Luanda, na Esperance de Tunis atabaki nyumbani atacheza na Simba Sports Club. Simba ataunga mechi mbili ugenini. Raundi ya kwanza itakuwa imeishia hapo, anaenda raundi ya pili. Raundi ya pili Atletico de Luanda atakuwa nyumbani atamkaribisha Stade Malien. Simba atarudi nyumbani atacheza na Esperance, maana yake atageuka naye baada ya kucheza kule ugenini, atageuka naye hapo kwa Mkapa. Baada ya hapo Stade Malien atacheza na Esperance de Tunis na Atletico de Luanda atamkaribisha Simba. Mechi ya mwisho ya kundi D itamalizika kwa Esperance kwa nyumbani atacheza Petro de Atletico de Luanda, na Simba tukiwa nyumbani atacheza Stade Malien. Hilo ni group D kama ilivyo ada. Hiyo ni fixture au ratiba ya michezo ya CAF Champions League kwa hatua ya makundi. Tumetazama makundi mawili tu kwa sababu ndo vilabu vyetu viko huko vikubwa, Simba na Yanga. Tukipata nafasi kwenye kipindi kingine cha Fair Play tutatazama makundi yote manne yaliyokuwa kwenye CAF Champions League. Sasa bwana Mkali, turuke moja kwa moja tutazame ile ligi ndogo wanasema CAF Confederation. CAF Confederation maana sasa hivi imekuwa historia kwa Tanzania. Tumeweka historia kwenye CAF.
Na tukaigusa mpaka fainali kwa vilabu vyetu vyote viwili.
Kweli kabisa.
Yalikuwa isipokuwa bahati hatukunyanyua kwapa katika mashindano yale.
Hatukunyanyua kwapa. Kweli kabisa. Na CAF Confederation au pia walipanga makundi siku ile ile waliopanga Simba na Yanga na wao waliopangwa Azam pamoja na Singida Big Stars. Nitasema kwa moja kwa moja kwenye makundi jinsi yalivyopangwa, nitasoma kama yalivyo ifuatavyo. Kundi A lilikuwa na USM Alger, hao wanajiita Dijoliba
Roots kutoka Nigeria.
kutoka Nigeria, hao. Wako Olympic Club, wako na San Pedro. Grupu B lina Wydad Athletic, Maema Union, Azam FC na Nairobi United.
Na shemeji anarudi nyumbani.
Kundi
Anakuja kusalimia wakwe zake.